Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Amina. Tunaendelea na ile chaneli yetu kuwaambieni na kuwajuza habari mbalimbali, na tushawaambia siku ya mwanzo kwamba hii chaneli inaitwa Ursula Haule. Ili uendelee kuipata hii chaneli, ukifungua una subscribe, una like na ikiwezekana unatoa maoni yako au kupiga simu kama tulivyosema. Sisi ni wanandoa ambao tunaendesha semina mbalimbali.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Jamani wapenzi katika Kristo, kuna mwenzetu hapa moja ataelezea jinsi neno la Mungu lilivyomgusa. Ye mwenzetu alikuwa sio dhehebu la kwetu, dhehebu lake atalijua ye mwenyewe, atatamka hapa na nyinyi mtalisikia. Huyu mwenzetu neno la Mungu limemgusa na amelitendea kazi na mpaka leo amefika hapa. Tusione tu kwamba sisi Wakatoliki, hata aliyekuwa nyuma anaweza akawa wa kwanza na sisi Wakatoliki tukawa mwisho. Tumsifu Yesu Kristo. Haya mwanangu, elezea Beti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli mimi nitakuwa sina mengi sana, kwa sababu mimi nilikuwa nasali Sabato, japo nyinyi wenzangu, ndugu zangu na nyinyi wa kaka zangu, hamwezi mkanijua kwamba nilikuwa nasali Sabato au nilikuwa ni Mkatoliki. Mimi nilikuwa Msabato, lakini nilipokuwa nasali Sabato mara ya kwanza ilikuwa ni mwezi wa 12, ila tarehe kidogo nimesahau, ila mpenzi wangu kwa kipindi hicho tulikuwa tunaita wachumba sugu, maana tuliambiwa tufike huku sasa tuje tubadilike, na mpaka sasa tumebadilika. Alinishirikisha akasema, wewe semgeni, naomba twende kwenye semina. Nikauliza wapi? Maana mimi ni Sabato, yeye ni Mkatoliki. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kupokea huo ujumbe kwamba huko tena kuna nini? Akasema kuna semina Mafinga. Inahusu nini? Hakunishirikisha kwamba inahusu. Akasema bwana, tutaenda kusikia huko, kama upo tayari twende. Nikasema sawa, mchumba wangu nimesikia. Basi tukakaa tukakaa tukakaa, tarehe ikafika tarehe 12. Tukanyanyuka mimi na mwenzangu mchumba wangu huyo Sugu, tukaja huku. Tulipokuja huku kwa tulikutana na huyu mama, yani kwa mara ya kwanza ndio nawaona, na huyu hapa baba yangu anaitwa Eberhard Ursula Haule. Tulitambulishwa hivyo. Basi nikasema kumbe ndio hawa. Nikamuuliza mwenyewe mchumba wangu, ndio hawa waliosema tuje huku sisi wachumba? Akasema eh. Sasa kikubwa ni kusikiliza kwamba nini wanaongea, nini wanataka tuache na nini tukifuate. Nikasema kwa kweli, nikasema Roho Mtakatifu naomba uniongoze, maanake sijawahi hudhuria hizi semina na haya makanisa sijawahi ingia, mimi nijizolea Sabato narudi nyumbani. Basi nilikaa kwa utulivu huku nikimuomba Mungu wangu ninayemjua. Kwa hiyo baba walifundisha vizuri, wakiwa na mama walifundisha vizuri. Kwa mara hiyo ya kwanza, ni siku ya kwanza kusikiliza hayo mafundisho. Wakatupa dakika chache baada ya mapumziko, na hisi ilikuwa ni chakula cha mchana. Kuna vikaratasi waligawa kwamba jamani, nyinyi wachumba, japo walituuliza hivi, nyinyi wachumba hapo mlipo, wachumba wanakuwa na watoto? Tukasema hapana. Sasa kwa nini nyinyi muite wachumba? Tukasema tunaomba tu kwa kweli hilo neno libadilishwe kwenye uchumba, kwa sababu sisi ni watu wazima, tuna watoto. Kwenye sema wachumba wale wanaokaa kwao na mwingine baada hapo wanakutana afu wanaunganishwa ndio wanakuwa ni wachumba, bado wanaunganisha kwa mwili mmoja. Vile vikaratasi akasema kila mtu akae na mchumba wake huko nje, mkaongee majibu yale mniletee. Tukatoka nje, tukakinga chakula, tukakaa. Ilikuwa pale chini kwenye ile kanisa lile kubwa. Tulipotoka pale nje na mwenzangu sasa tunakula, maana jizo akasema mnapokula pale hakikisheni mnazungumza na jibu liwe hili, isionekane mwingine hapana. Kama hapana basi sema tutairudia, maana inawezekana mwingine ameelewa mwingine hajaelewa. Nikasema Elishadai, yenyewe wakufunzi wamekuja kutoka Songea na hili jambo sijawahi sikia. Hivi sisi tutakuwa wazinzi mpaka lini? Maana tulionekana sasa kwenye chumba umehama, sisi ni wazinzi waliofanya nini? Waliopitiliza. Nikasema mpaka sasa sema tunazini. Hili ni kosa kwetu, tunamkosea Mungu bwana. Nikabadilika, akasema mimi nilikuwa naogopa kwamba kwa sababu wewe ni Sabato mimi huko. Upo tayari? Nikasema mimi nipo tayari kuhama kanisa nikufuate wewe. Akasema sisi turudishe majibu, tumekula tayari chakula.
Karudi. Tulipofika pale tukakaa. Kweli akaanza, ehe, haya majibu yangu wangapi wamekubaliana? Tukanyosha mikono. Mtu tayari kwa sasa tupo tayari kwa uzinzi hata saizi. Basi ikabidi tufanye hivyo. Wakatuambia jamani tufanye mchakato. Tukasema hamna shida, yani hata saizi, japo akasema muda kidogo unatukaba, tukapewa ratiba na nini. Lakini ndugu zangu msifadhaike. Nilinunuliwa rozari na baba hapa hiyo siku. Nilianzia sehemu fulani sipajui. Yaani nilianza tu popote asema anasema salamu Maria, nikaanza hapo hapo. Kweli nashukuru Mungu, Mama Maria aliniwezesha kwa sehemu. Japo harusi yangu ilikuwa na changamoto na nini za hapa na pale, kwa sababu mnafahamu kutoka dini nyingine na kuhamia huku, baadhi hata ya ndugu huwa kama wanakasirika, kwa nini umehama huku na hamia, kwa nini usingemvuta mbaba aje kwako? Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu. Japo ndugu zangu hawakufika, lakini namshukuru Mama Maria alinishika na mwanaye Yesu. Harusi yangu nilifunga vizuri pasipo kipingamizi chochote, tukiongozana na mzee mgeni. Mzee mgeni ndo baba yangu aliyenizaa na mimi ndo wa mwisho. Harusi yangu ilikuwa vizuri, nilimshukuru Mama Maria na mpaka saizi naendelea kumuomba Mama Maria. Nilikuwa sijui kusali rozari, kwa sehemu saizi nimefundishwa, naona kwa kweli najua kwa sehemu kwamba naanzia hapa naishia hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Naona niishie hapa.